Mnamo Septemba 2023, Kenya ilikataa kutoa leseni kwa kampuni ya taifa ya mafuta ya Uganda kwa ajili ya uagizaji wa moja kwa moja wa mafuta kupitia bandari ya Mombasa. Hatua hii ilisababisha kesi dhidi ya Kenya katika mahakama ya juu ya kanda na kuleta sintofahamu katika usimamizi wa bidhaa. Licha ya changamoto hizi, miundombinu na makubaliano yaliyopo kati ya Kenya na Uganda yanaonyesha maono ya ushirikiano wa kikanda na manufaa ya kiuchumi. Shirika la mabomba la Kenya na kampuni za mafuta za ndani zinashughulikia zaidi ya asilimia 90 ya lita bilioni 2.5 za mafuta ya petroli yanayoagizwa kila mwaka na Uganda. Makubaliano haya pia yanahusu ujenzi wa bomba la mafuta ambalo litarahisisha usafirishaji wa mafuta kutoka visima vya Uganda hadi bandari ya Mombasa, ikitumia zaidi ya kilomita 1792 za mabomba ya Kenya. Mradi huu unatarajia kuongeza ukuaji wa kiuchumi katika nchi zote mbili. Uganda itafaidika kutokana na upatikanaji wa masoko ya kimataifa na mapato makubwa kutoka kwenye mafuta yake. Kenya itapata faida kutokana na ada za usafirishaji, maendeleo ya viwanda na uchumi wa ndani kupitia bandari ya Mombasa. Bomba la mafuta la Kenya hadi Uganda ni zaidi ya mradi wa kiuchumi. Ni ishara ya ushirikiano wa kikanda na uthibitisho kwamba mataifa ya Afrika yanaweza kufikia ustawi mkubwa katika kushirikiana. Kwa habari zaidi tembelea www.libertysparks.org. This is Big Ideas, naitwa Anastasia.